Nikualike katika mfululizo wa masomo haya ya kutia moyo ambapo Bwana atakapogeuza maisha yako. Na katika sehemu hii tutaangalia kitabu cha Esther sura ya 4 fungu la 16, somo la pekee sana ambalo nakupatia na kutia moyo katika ulimwengu uliojaa changamoto nyingi, uliojaa maisha yenye changamoto na magumu, na wakati fulani unapitia maisha magumu. Na saikolojia mmoja alizungumza katika maisha, wakati fulani mtu anapitia nyakati ngumu sana, na nyakati ngumu unazozipitia haupaswi kukata tamaa. Unapaswa kupambana na wache historia kwamba kulikuwa na mtu fulani ambaye alikuwa anapambana katika maisha yake na akafanikiwa katika maisha yake. Kwa hiyo maisha si rahisi hivyo, maisha ni mapambano. Esther sura ya 4 fungu la 16 ndio fungu elekezi la somo hili linalozungumzia habari ya Bwana atakapobadilisha maisha yako, Bwana atakapobadilisha uteka wako. Esther 4 na aya 16, neno la Bwana linasema, uende wakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku tatu, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Huyu ni Malkia Esther, alifanya maamuzi magumu. Kuna wakati fulani unapitia nyakati ngumu ambazo zinakupelekea kufanya maamuzi magumu katika maisha yako ili uweze kujinasua katika changamoto hiyo unayopitia. Esther alipitia changamoto ngumu ambayo ilimpelekea kufanya maamuzi magumu. Wakati katika wananchi katika nchi ile ya Shushani kule ngomeni, walienda katika kama watumwa, na wakati pia kipindi fulani wakati wa utawala wa Asuero mfalme, kulikuwa na afisa mmoja wa mfalme Asuero anaitwa Hamani, ambaye alidhamiria kuwaangamiza Wayahudi wote, na akaandika nyaraka na mfalme akazisaini zile nyaraka, na mbiu ikatangazwa kwamba Wayahudi wataangamizwa katika mwezi uliopangwa kabisa. Na hii habari ilikuwa ni ngumu sana. Alipopata habari mjomba wake Esther Mordekai, akaenda kwa Esther akimweleza habari hii ngumu ambayo punde itatokea kwa Wayahudi wote. Na Esther alipopokea ujumbe mara ya kwanza akauchukulia kawaida tu, lakini akafika Mordekai akapata ujumbe tena mara ya pili, akampelekea ujumbe kwa namna ambayo ni ngumu sana, kwamba wewe usijidhanie kwamba utaokoka katika nyumba hii, katika ufalme wote wa Wayahudi, lakini kama utanyamaza kimya, Bwana atafungua njia kwa namna nyingine, lakini wewe nyumba babako mtaangamia. Ndipo Esther akafanya maamuzi magumu, ikabidi atupeleke ujumbe mzito kwa Mordekai kwamba waambie Wayahudi wote wafunge kwa ajili yangu kwa muda wa siku tatu, na asema na mimi na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Haya ni maamuzi magumu, na anasema kwamba nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, kama kuangamia na niangamie. Kipindi kile cha ufalme wa mfalme wa Asuero, mfalme wa Uajemi, walikuwa na taratibu zake. Unapoenda kwa mfalme bila kuitwa, kuna moja atakayopata ni kuangamia. Isipokuwa kama mfalme atakunyoshia fimbo yake ya dhahabu. Na kwa sababu malkia alikuwa amekaa muda mrefu hajaitwa na mfalme kwenda kuingia mbele katika nyumba ya mfalme na kwenda bila kuitwa ilikuwa ni changamoto. Ilibidi afanye maamuzi magumu, kwanza ya kufunga na kuomba ili apate kibali mbele za Mungu, ili apenye kwa mfalme kinyume cha sheria kabla hajaitwa apate kibali kwa mfalme. Na kweli Wayahudi walipofunga naye akafunga, alipoingia kwa mfalme kinyume cha sheria, mfalme alipomwona Malkia Esther akamnyoshia fimbo yake ya dhahabu, na Esther akapata kibali mbele za mfalme Asuero. Alipokwenda mfalme Asuero akamuuliza changamoto ambayo wakati fulani imepita katika maisha yao kama Wayahudi. Na kwanza alimwalika katika karamu ya pekee ambao alimwalika pamoja na Hamani yule afisa mkubwa wa mfalme Asuero, walikwenda kwenye ile sherehe, na Esther hakuwa na haraka kueleza changamoto ile ambayo Wayahudi wanapitia. Lakini saa ilipofika, Esther akawa wazi kumweleza mfalme changamoto ambayo Wayahudi wanaipitia. Na ndipo huyu mfalme akatoa maelekezo ya pekee sana. Maana Hamani alikuwa ameandaa mti ambao wenye mikono 50, yani msalaba, kwa ajili ya kumwangika Mordekai. Mordekai alikuwa ni Myahudi ambaye kwa mjomba wake Esther, ambaye alikuwa anapokuja pale kwa Hamani pale langoni alikuwa haanguki ili kumsujudia. Na ilikuwa ni amri kwamba unapofika pale langoni kwa Hamani lazima umsujudie, lakini kwa sababu huyu ni Myahudi akasema mimi sijamsujudia. Na ndio changamoto ikapelekea paka Hamani akakasirika, akataka amangamize huyu Mordekai, na si Mordekai pia Wayahudi wote. Na ndipo ambapo wakati fulani katika maisha ya Esther alipomweleza mfalme habari hii na changamoto hii ambayo itapata watu wake, ndipo mambo yalipobadilika kwa njia ya maombi. Yaani ule siku ambayo ilibidi Wayahudi wote waangamie ndio siku ambayo nyaraka zile zikabadilishwa, na baada ya kuangamia Wayahudi Wakaangamia wale ambao ni maadui wa Wayahudi, pia pamoja na Hamani ambaye aliweka hiki kikwazo kwa Wayahudi. Nachopata kukutia moyo katika somo hili ni kwamba wakati fulani unapitia kipindi kigumu sana katika maisha na kinakupelekea kufanya maamuzi magumu katika maisha ambayo yatapelekea kuokoa maisha yako. Nikutie moyo kama Esther alivyokuwa shujaa, naye nikutie moyo uwe shujaa unapopitia nyakati ngumu na matatizo magumu katika maisha yako, yasikupelekee kukata tamaa. Fanya maamuzi magumu, ikiwezekana ufunge na kuomba ili kuulilia uso wa Bwana, ili kutafuta uso wa Bwana. Neno la Mungu lipo wazi kwamba Yesu alisema kwamba jambo hili halitoki bila kufunga na kuomba. Kwa nyakati fulani unapitia, ni bidi ufunge ili uombe kwa dhati, ili Mungu asikie kilio chako. Esther na Wayahudi walipofunga na kuomba kwa dhati, Mungu akabadilisha ule msiba ambao ilibidi wapate Wayahudi ukawapata adui za Wayahudi na Mordekai na Hamani. Na katika maisha yako unapitia nyakati ngumu, wakati fulani unapofanya maamuzi magumu na kumwomba Mungu kwa dhati, Mungu yupo tayari kubadilisha yale maamuzi ambayo adui ameyapanga kwa ajili yako. Unajua tunaishi katika ulimwengu uliojaa changamoto nyingi, na tupo katika ulimwengu ambao umejaa mapambano kuu. Unapitia nyakati ngumu ambazo zinakupelekea kupitia hali fulani ya kufanya maamuzi magumu. Na unapofanya maamuzi magumu kwa maana ya kwamba kuomba mbele za Mungu kwa kujinyima na kumlilia Mungu na kutafuta uso wake, Bwana anabadilisha mambo. Tunaye Mungu ambaye anabadilisha mambo. Kitabu cha Zaburi 46 fungu la kwanza anasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na ni msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Unapopitia wakati fulani ngumu, hebu kimbilia kwa Mungu. Mlilie Mungu, tafuta uso wake kwa njia ya maombi, kwa njia ya kujinyima, kwa njia ya kutafuta uso wake Bwana, na kwa njia ya kufanya maamuzi magumu. Tunaye Mungu anayejibu. Mungu anayesikia vilio vyetu. Mungu anayesikia hoja zetu tunazopeleka. Na kitabu cha Isaya inasema 41 fungu la 21, leteni maneno yenu, leteni hoja zenu zenye nguvu. Na upeleka hoja zenye nguvu mbele za Mungu kwa maana ya maombi yale ya dhati kutoka moyoni, vilio vyetu, maombolezo yetu, tunaye Mungu anayesikia, Mungu anajibu. Napokualika katika ombi la pekee la kukutia moyo katika hali unayopitia ngumu, hebu mlilie Mungu wako. Tuombe. Asante Mungu wetu. Tunajua mfuatiliaji wa vipindi hivi vya kutia moyo anapitia wakati fulani nyakati ngumu. Napenda kumkabidhi mkononi mwako. Mungu mtie nguvu, umuinue anapokuwa akiomba kwa dhati kwa ajili ya machungu anayopitia. Bwana, sikio lako sio zito, ukasikie kilio chake, ukasikie maumivu yake, ukajibu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Tunaomba katika jina la Yesu, amen.
BWTV, BWTV.